Usipokijua vizuri unachotaka kukifanya, kuna hatari utafanya usichokijua. Maneno haya yanatuelekeza kila tunachotaka kufanya, kusema, tukijue kwa nini unafanya na kwa malengo gani unafanya na kwa maslahi gani unafanya. Wakati Mwenyezi Mungu anazungumza na mwanadamu ambaye kamaliza season ya utoto, yupo kwenye ujana, utu uzima na mbele, kwa mwanadamu umehusiwa mheshimu na umjali mzazi wako. Kipande cha kwanza, siende mbali. Kwa nini? Unapoishi na mzazi wako, kila unachotaka kufanya, kila unachotaka kusema kwa upande wake, lazima kwanza ukijue hiki ninachokisema kinatuaje na kinaleta matunda gani. Somo hili limemgusa mwanadamu kwa sababu baba na mama, babu na bibi ndio viongozi wa asili, kama alivyokuwa Nabii Adam ndiyo kiongozi wa asili. Sasa tanua hapo na kwingine. Kulitazama hili, yupo naye kiumbe hata kama kalaanika, mzee Shetani hawezi kufurahi kumuona mwanadamu anafaulu kwenye maisha yake. Atapambana kumvuruga mwanadamu upande wa kisiasa, upande wa uchumi, upande wa dini, upande wa malezi, upande, upande, upande. Shetani anamulika wapi anakwenda huyo. Sasa usipokijua vizuri unachotaka kukifanya, kuna hatari utafanya usichokijua. 105 Maida, 105 Maida. Kwenye vita hii ya mwanadamu na shetani, mwanadamu aliandaliwa kwamba kuna vita. 105 Maida, ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum ila Allahi marji'ukum fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Kuonesha yanayoelezwa ndani yanahitaji moyo wa ujasiri kuyafanyia kazi na kuyapokea. Wakachujwa watu wa kupewa ujumbe huu, si kila mtu. Wakatafutwa watu wa kupokea haya. Allah akijua kuna watu hawatoyapokea, akawatafuta watu akawapa sifa ya imani. Kama si muumini hili huwezi, lakini kwa maelezo haya ni ishara. Kinyume cha hivi, huyu mtu ana matatizo kwenye imani yake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, alaikum anfusakum, zidhibitini nafsi zenu. Na hilo mnaliona kwa kushindwa kudhibiti nafsi. Hata kwenye michezo nasikia kuna mchezaji kauza timu, hakudhibiti nafsi, kaona bora yeye kuliko ni timu, akawa mpunga akafungisha. Lakini hata kwenye siasa yamo, mnampigia Mtu kwa maendeleo anauza, jimbo linapotea. Hakuidhibiti nafsi na njaa yake. Hilo hata kwenye dini lipo. Wengine wanapigania dini, wengine wanapigania dini, ima kwa nuni, ima kwa lamu. Unatakiwa ujue unapofanya unafanya nini. Usipojua unachotaka kukifanya, kuna hatari utafanya usichokijua. Hivi wewe unapigania dini yako au unapigania dini? Kila mmoja ametoka eneo lake kaja katika eneo la Mbweni. Kuna wengine hata kama umri wao ni mkubwa, sio wazee, sio watoto, ukiwaacha waambie rudi kwenu, bora umwambie mlima Kilimanjaro jipishe, hajui hapa amekwenda wapi. Lakini kilichomleta hapa ni mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad. Kama hujaikontrol nafsi, kesho kutwa utabadilika maulidi utaki. Utakula laki, utapewa mshahara laki 3, utaacha. Na utakuwa mkali kuliko ni pilipili ya mwendo kasi. Alaikum anfusakum.